Kweli kwa sababu tuliyopoteza hapa asilimia kubwa ni nguvu ya taifa, yaani namaanisha vijana wadogo ambao walikuwa kwenye mapambano ya mkate wa kila siku. Hivi ndivyo magari yanavyoingia kuelekea kuweza kutoka miili ya wapendwa wetu ambayo iko ndani ya gari. Amewapenda lakini naye amewapenda Tanzania. Rais Samia jana, kama nilivyokuambia, pia naye alionyesha ama alihutubia taifa akiwa kule nchini Brazil akitoa takwimu ya masaa 24, yani kutokea siku ya Jumamosi mpaka kufikia jana majira ya saa 10 kwamba watu waliokolewa ni takriban 84, lakini katika hao 26 ni majeruhi na 13 walikuwa tayari wameshapoteza ama wamepoteza maisha. Sasa taarifa mpya haijatoka bado kwamba kutoka taarifa ya Mheshimiwa Rais kutoka kwenda kwa Waziri Mkuu, ni taarifa gani tena nyingine iliyotoka bado hatujapata. Na hapa unachokiona wanajeshi wako hapa, lakini pia wanajeshi wengine wa vikosi vingine vya ulinzi na usalama na vile vya uokozi bado wanaendelea na shughuli ya kuweza kusaidia wale ambao wako chini ya vifusi vya jengo lile ambalo limeporomoka. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani serikali inafanya kazi kwa amani zote. Wako hapa kwa ajili ya kufanikisha zoezi, lakini pia wako pale maeneo ya Kariakoo kwa ajili ya kufanikisha zoezi la kuendelea kuokoa wenzetu ambao wako chini ya eneo hilo. Hao ni baadhi ya wananchi ambao wamepoteza ndugu zao ambao wamekuja hapa kuja kushuhudia zoezi la kuaga. Mtazamaji, kama unavyojionea, yale ni majeneza ya wapendwa wetu
Hapa tuache kabisa. Hapa kuna faili inacheza, rudi nyuma kabisa kule.
ya Ambao wamelala mle. Hivi ni vikosi vya jeshi la Tanzania ambao
Hapa tuache wazi kabisa hapa.
Na tayari kwa ajili ya kuweza
Hapa tuache wazi kabisa. Hapa tunachezea parade, tuache wazi. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Hapa tunachezea parade, rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma kidogo. Hapa ndio kuta parade inaingia hapo hivi. Kwamba
Sawa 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 sawa, dakika moja, dakika moja, tunaondoka sasa hivi, wakishaanza kutembea.